Hiyo mnatuonyesha ziwa huku mmeziziba chuchu. Okay, kura ziko 300 na kuna watu 100 kwa jimbo na kituoni hakukuwa na watu wameshinda kwa
Roma. Ah.
Aha.
Askofu mfufu wa wafu anaiba kura za mpinzani. Je, atashinda?
Bwana kwambia ni Roma pale.
Mkatoliki.
Mkatoliki mwenyewe.
Jamaa ambaye pia naye da jamaa ana talanta.
Jamaa na talanta.
Ana talanta ya kupanga vifungu.
Lakini mwanangu fimbo mbali hawiwi nyoka. Jamaa anaupiga mwingi lakini kule nje mwanangu.
Amerikani kule.
Lakini
Yuko Amerikani ama uko Dubai?
jamaa yuko Marekani.
Ah.
Anaupiga mwingi lakini ne mwenyewe ameimba pale mwanangu.
Si ndio?
Fimbo mbali haiwi nyoka mwanangu.
Ne huyo ndo aliyeimba.
Vita bana havikombolewi kwa Twitter. Sasa alikuwa anamaanisha Roma bwana.
Lakini Roma Mkatoliki, ukizungumzia Roma Mkatoliki kaka, ni kwamba ni msanii ambaye nyimbo zake nyingi sana huwaga ni za mafumbo fulani, yani haimbii direct kama vile kaka Tuchati.
Aha. Mhm. Aha. Wasanii wengi pia hata ni wa Mitego pia nadhani nyimbo zake zinakuwaga hivyo.
Ndiyo, lakini huyu ni fundi zaidi.
Ehe.
Rostam, ukizungumzia Rostam ni Roma na stamina.
Ehe. Au sio?
Nairobi to da na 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 inikola na Rostam na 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 you know ah you know again na you know na you know ah.
You know. You know. Na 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 you know.
Alafu Rostam anakwambia
Au sio? Kumbuka pia ilikuwa ni kolabo kubwa zaidi.
ah sana anakwambia usi download porno kwa
Na ilikuwa ni kolabo kubwa zaidi kama wewe mwanangu. Bosi anasikiza. Bosi anasikiza.
Samehe bana. Alafu
Chati
kuna goma baadaye baadaye tutakuwa tunalizungumzia.
Aha.
Ni goma kali sana, lakini jina lake la kwanza linasomeka, la pili alisomeki.
Ah, kwani lisisomeke?
Yani tiki tiki
Ah, mbona lisisomeke?
na ijue kati mmoja ndo mza
Mbona lisisomeke na limeandikwa?
tiki kisomwe kisomwe,
Kila kinachoandikwa bwana. Kila kinachoandikwa ni ngoma ambayo imetoka juzi tu.
lakini tutakuwa tunaizungumzia
Haina noma pia.
mana.
bana moja kwa moja tukipiga mastori bana.
Bana kuna jamaa pale anakwenda kwa jina H Baba.
H Baba, yani unola wima wima inajogea kondo yekodiwa alimwagia ana uno la reisi alilaga mifupa.
Ya kwa
Bana H Baba mwanangu amekuja akafunguka, jamaa amekuja akafunguka mambo mengi sana pale.
H Baba, H Mauno anasemaje?
Alikuwa kwenye interview fulani mwanangu hivyo. Bana anasema kwamba anasemaje mwanangu?
Amezungumza mambo mengi. Amesemaje?
Ameulizwa swali kuhusu Harmonize na Kajala.
Akasemaje sasa?
Kwa sababu ukiangalia H Baba ni mtu ambaye amekuwa akiunganisha sana.
Pamoja sana.
Lakini sasa akaulizwa, mbona wewe hatuja kuona bana ukiwaleta pamoja tangia waachane? Tunamwona bana kijana wako hapa Harmonize anapata tabu sana bwana.
Harmonize.
Lakini H Baba umetulia tu hapa.
Lakini uko na 100% kwamba Harmonenga ama Harmonize yule Bakhresa yule jeshi, una uhakika kwamba yupo singoli yule jamaa?
Mhm. Ehe. Ehe. Ah, kwani yupo single.
Labda anatutatiza sisi tu mtandaoni, lakini anakula sima na kuku vizuri yule jamaa.
Yupo single mwanangu. Kama ni kula yala, lakini single mwanangu. Ama ulikuwa unasemaje?
Anakula nini?
Kula kula.
Kula vipi?
Sasa bana kwenye mahojiano yale mwanangu.
Yes.
Bana H Baba amesemaje?
Baba akasemaje?
Bana Harmonize sasa hivi hana doo.
Hana pesa, ameishiwa.
Harmonize hana chudenga. Anang'ang'ana sana kwa Kajala. Lakini Harmonize bana anampenda sana Kajala kusema ukweli. Kajala pia anampenda sana Harmonize.
Harmonize.
Kusema ukweli wanapendana. Lakini shida ni moja kwa Harmonize. Sasa hivi bana hana pesa.
Huyu H Baba amejuaje?
Ah,
Kwani yuko katika akaunti za Harmonize?
si maneno yangu mwanangu.
Yeah, sasa hivyo hivyo H Baba nikimfuatilia akiwa kwa chombo cha habari mahojiano pia alisema bwana, mbali na Harmonize kwamba hana pesa ama mbali na kwamba Harmonize bado anampenda Kajala na ndio maana anajipendekeza pendekeza, na anasema kwamba yeye mwenyewe kwamba akiwa karibu na Kajala Harmonize huwa ndio maana anatoa hit song nyingi, kama vile single walikuwa pamoja kama ile Msalaba Wake, ngoma kama zile.
Ehe. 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 Mhm. Yes sir. Mhm. Ngoma kama zile. Lakini pia kumbuka kwamba Harmonize anapoteswa na mapenzi, pia anatoa ngoma kalikali.
Kwa hivyo wanadada, basi kama mnanisikia kule Bongo, endeleeni kumtesa Harmonize ili atufurahishe sisi mashabiki.
Lakini mwenyewe hapendi bwana.
Apendi vipi?
Mbona sasa mngoje mpaka niteseke alafu ndo mnatarajia nitoe ngoma kali?
Ndio maana kuna msanii fulani pia alisemaje?
Ehe.
Bana, ukitaka kujua siku hizi mambo ni Ama mahusiano ni magumu. Ukifika kijijini ama kijiweni, nenda ukaseme bana siku hizi ndoa, alafu usimalizie.
Yes.
Usimalizie, watu watadakia wengi sana.
Wache wamalizie.
Wache watamalizia, atakwambia by the way, ndoa za siku hizi bana. Yaani sijui.
Acha kijijini. Panda boda boda.
Boda boda.
Alafu sema tu maisha ya siku hizi.
Maisha siku hizi.
Alafu nyamaza.
Boda boda naye anachangia. Bana we, katika story ambazo pia zinazidi kutrend kule upande wa Bongo TZ kule. Bana ni kwamba pia niligusia gusia hii kwamba huu H Baba ni kwamba bado ameweza kuzungumza, ambao pia ameweza kushtua vyombo vya habari.
Yes.
Ameweza kusema kwamba Diamond Platnumz pamoja na King Kiba wako na kolabo, lakini hawajaweza kuachiliwa.
Yes.
Wako tayari washawahi kurekodi ngoma haya jamaa, lakini kuachiliwa ndo bado mikakati yao noma.
Da.
H Baba huyo amezungumza, hivi mwanangu, na hivi hiyo ngoma inaweza kuwaje hiyo?
Hiyo sijui inakuwaje, lakini hiyo ni moto tayari.
Mimi nadhani itakuwa imeharibu tamu fulani.
Sasa bwana, niko na video fulani hapa ama niko na sauti fulani ambayo bwana nimeshaiset already.
Ya H Baba.
Baba bwana akizungumza.
H Baba.
Anasemaje?
H Baba.
Harmonize bana hana doo.
Hebu tumsikie.
Lakini bana akipata chudenga Kajala anarudi.
Hebu tumsikie. H Baba tumsikie, tumsikie baba.
Huyo hapa. Sema nao baba.
Twende.
Isha Kajala na Harmonize umefeli wapi?
Mimi ni anko wake na Kajala. Kwanza cha kwanza ujue.
Sasa anko unafeli wapi?
Nyinyi ndio hamjui. Kajala anampenda Harmonize na Harmonize anampenda Kajala. Wale wote wanapendana.
Kwa nini sasa unashindwa kurudisha ule ukaribu wao kama zamani? Sababu tunaona na struggle sana Harmonize kurudisha penzi lake sasa.
Ngoja tupate hela, atarudi.
Kumbe kisa salio.
Tukipata hela tu atarudi.
Kumbe ile ngoma ya Marioo kama amemwimbia Harmonize.
Ni hela si yani unajua.
Akujua kisa salio.
Ila mwanangu shida ya tangazaji pia sijui inakuaga nini mwanangu.
Lakini hapo mnaposema kwamba Harmonize hana hela, mbona kwani nani anajua account ya Harmonize jamani? Hakuna mtu. Kwa hivyo na unajua Denge Boy, pesa ni silaha mwanangu. Mtu mwenye pesa hapigi kelele.
Lakini
Pesa haipigi kelele kaka.
wakati mwanangu Harmonize ana hela huwa anavimba sana.
Hapana, tuseme tu kweli. Mwenye pesa hasemi kaka, pesa ni silaha.
Da.
Pesa ni silaha mwanangu. Huwezi kumpata bosi sasa amelala pale kwa kiti chake na ni bosi yeye, amejituliza pale, hapigi kelele bosi.
Da.
Bosi hapigi kelele. Yaani utakachosema tu anakuandikia tu kwa M-Pesa pale pale tayari. Bosi bana.
Au sio?
Yaani pesa haipigi kelele.
Pesa ipigi kelele.
Pesa haipigi kelele.
Da.
Ndio hivyo bwana msikilizaji kwetu, yani story kibao.
Dakika ngapi pale? 27 tayari imeshakunywa maji tangu ifike saa 9.
Tayari. Bwana noma.
Nakwambiaje? Awamu ya mwisho mwanangu.
Watu wamezidi kuchangamka upande wa Facebook, upande wa WhatsApp ile, pia kule tutakuwa tukicheki cheki.
Ila bana kwa sasa hivi bana kwanza ngoja tuzame kidogo hivi.
Nani amechungulia kule? Zama baba.
Lakini kama unavyojua tukirudi tunarudi pale kwenye tuvuke boda kwanza.
Tuna ubuyu. Yani kaka we,
Yes.
kaka we, unataka kujua kuna nini?
Aha.
Kuna msanii anaiga tabia za msanii fulani kule Amerikani ambaye amefungwa.
Yes. Da. Bwana acha nikuachie Young Lunya pa anakuambia fimbo. Tunazama kidogo tu, tukirudi bana tunaingia kwenye tuvuke boda kama kawaida.
Twenzetu.
Usiondoke.